Kwa familia ya mzee na mama walio hapa, familia ya Kipturgo, nikitambua viongozi wote ambao wako hapa, akiwepo seneta wetu na gavana wetu na viongozi wote ambao wameongea hapo awali. Yangu ni kuleta risala zangu za rambirambi chebunu kaitanyu ak lagokchu ak Abeliud kwa ujumla. Kwa familia hii nikisema pole. Ane kwaitelian nebo kai, niko karibu sana na jamii hii. Mzee Kipturgo alikuwa rafiki yangu ya dhati. Hawa vijana na wamama na shosho pia ni marafiki yangu ya karibu. Ndio niko hapa kulia na nyinyi. Kubalia mimi nisome message kidogo ya kutoka kwa mama ya kwangu. Alisoma, aliniambia niwasomee verse moja hapa hivi, 2 John 1 verses 3. Inasema, grace, mercy and peace from God the Father and from Jesus Christ. The Father's Son will be with you in truth and love. Aliniambia niwasomee hivyo. Sasa mimi pokeeni hiyo message kutoka kwa mama ya kwangu. Sitaki kusema mengi. Yale yamesemwa kwa mzee Kipturgo ni ya ukweli. Nyayo zake. Yeye alikuja kwangu zamani akaniambia, were bo Eliud, tebi ku kwandang'ung. Kumana ale kalene tebi ku kwandang'ung amune kakengen kole inendet ak kwandanywane kokib chepyosoi chesere. Lakini alenji ara ngakechelewan kawe kanisa ak chepyoset, tos aibu nebo oeng? Kolenchon mutyo so, lakini sich lagok cha emet. Lakini mimi nimefanya yale ambayo aliniambia kwa kweli. Pili, yeye alikuwa kama mentor wangu politically. In 2012 he came to my office, alikuja ofisi yangu Anniversary Towers. Akaniambia, weri bo Eliud, karane kole kasit nebo gavana koyeminyin. Kalenji iman, kolenchon ee, nyonyin, saborun ane ole kinyorundo kasini. And indeed I came and ran and won. And I'm very grateful for him, for the prayers and the support that he gave me. 2017, konyo koserenan weri kasit nai. Kuye serenan kolenchon, konyo Kipturgo the next day. Kolenchon weri arap Eliud, mechol. Okot tany nebo kelyek ang'wan kubutei. Alenji sawa sawa, matosumbuani chich. Lakini oim bet kopirwon simet sikotomo koyokis ng'alechu. Kolenchon weri arap Eliud, ngele nyinde kichi chorwenyu, moche amwoun iman. Tanyai kibute anye kong'ete raini. Nataka kumaliza kusema poleni sana jamii. Tuko pamoja. Mungu awabariki. Akamoche alenchi bichu bo Kapturgo atinye akwek kandoinat. Kimoche achek tun kero agenge am kaitang'wong konyoru kandoinat am koroni. Kongoi sana na Mungu awabariki.
Haya. Jamii ya Mzee Kipturgo na mama yangu tu ndio kusema pole. Pole, pole, mutyo kwa kupoteza wazazi. Poleni sana. Wale ambao wamepoteza wazazi, mzee na mama, wanajua uchungu ambao ange kole kong'wan, lakini muiten. Ile nilifurahi nikisoma kwamba, however, in 2019 he accepted Christ as his personal savior. That sums it all for me, personally. He accepted Christ as his personal savior. Mami kit age? Because that gives us the comfort. Inatulia roho zetu kwamba all of us strive to be. So many things have been said today about his life as a mzee. Again, I want to read. He was a man who understood his mission in life, worked on it, delivered, and kept the faith. This is the man who's lying here today, and Gogo, the one in spirit. He knew exactly what he had to do. And the examples or the fruits of what he did lies in his deeds. And today, everybody has talked about his deeds. Everybody is proud of his deeds. And the deeds, yale yote ambayo alifanya huko Baringo inajulikana. Those are his deeds. The way he educated his children, those are his deeds. The way he looked after his family. He had six wives. Chepyosok ata? Lo. Atindoi anendet agenge ak boyondani. And he brought them in harmony and in love and in respect. Those are his deeds. One of his children who I know very well, ne angen, ko Meshack, who started one of the companies we are associated with from scratch. And today that company, due to his efforts, is a multi-billion shilling company due to his efforts and his team. Again, whatever he learned, whatever he has done, has come from Mzee, his deeds, ak Gogo. So when I stand here, I stand here proud, proud of this family. Mzee blessed me on my quest in my journey. Kikonon berur. Bonde. Ndio hiyo unaona nimetoka huko Kericho na tulikuwa na mambo ambayo tulikuwa nafanya Kericho na tulikuwa na mazishi tena huko Kericho. Kurobon. Ale no matter what, hata kwa hiyo mvua paka nipenye nikuje paka hapa Ravine, nionyeshe heshima yangu na watu wangu wote kwa hii familia na kwa mzee ak gogo. So leo mamache amwa chechang, ameche tu onai akwek kole akonyiti Kotab Kipturgo. Kiakonyiti Kipturgo ak takonyiti en tuguk chekiyai. Ak akonyiti family ak biikchik. So I am in awe of what he had managed to accomplish looking at his background. But with that, I too have learned a lot. And these were friends of my father. And these are men who in Swahili I think they say, "Tenda mema, nenda, nenda zako." These are the people. Melen chebo raini nguni, akoi ndimeche kiy, akoi icheru kiy. Ako kitou konet biik tabia noto. But these were true men. People you should be proud of. And as a family, be proud of your parents. Absolutely proud. We are proud of them. So mameche achut ng'alek chechuke, kamwa chaka chakameche amwa. Otherwise, onget is mongen. Governor Cheboi alinichekesha kidogo. Kole ati komwa kuko kole akot lene teta ni nitindoi kelyek ata? Ang'wan kubuti. Ale neng'ung ei kikoib kenyisiek 5 kong'et nguni. Kityo ameche amwowok kole onai ongen kole kaketou emet nebo Kenya koketou banda. Achek biikab Baringo onai kole okot imi ano, mwisho yake ibo Baringo. Mwisho yake i Tugenindet, onai unoto. Mwisho yake. Matokany oberbergei anan ne. Mwisho ongen. So, ako ongen kole 2022 maunyo ako ano? Ako wo. Lakini kitebi ano? Baringo. So tuheshimiane tukijua hivyo. Tufanye siasa zetu en kalyet, matokany kebe ile njia nebo chubisiet ak ne, hapana. Uza sera zako, useme mambo zako, wale ambao wataamua kama wananchi, ya konin, ewala. Ya makonin, makikile ne, ya kwai ne. Yes. Bas, mameche atesyi en yoto. Tamwae chechang baada siku ingine. Kameche raini tukue siku ya heshima ya mzee wetu ak gogo. So Mwenyezi Mungu awabariki. Mwenyezi Mungu awachunge mpaka siku ile tu ambayo tutaonana. Kuberurok Jehova. Thank you.
Asante sana, Senator, kwa message hiyo. So sasa nataka tusimame tuimbe nyimbo moja. Tuko kwa program.